Wakati wa dabi utazunguka. Na mimi kikubwa nitarudi katika ratiba kwenda kuangalia hivi ni kweli kwamba tarehe 8 tuna dabi, lakini mimi najua tarehe 8 tuna jambo kubwa katika nchi, siku ya kina mama, siku ya wanawake. Na bahati nzuri tu katika uwanja Sheikh Amri Abeid ya Arusha hapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa ndio mgeni rasmi. Kwa hiyo sisi mentality yetu kikubwa kuona namna ambavyo tunawasupport mama zetu, tunawasupport dada zetu, tunawasupport shanga zetu. Kwa hiyo kama kuna mambo mengine tarehe 8 dabi utaona.
Kisugu, mmekuwa mnajificha kwenye vichaka na pengine katibu hamna shauku na ubingwa, wakati msimu huu mnatamani na nyinyi kuendelea kuwa
Ilikuwa kamera na shoot.
pale katika nafasi ya kwanza. Hii imekaa
Kwaje?
Lengo la kwanza, wana Simba tumekubaliana tunatengeneza timu. Hakuna mwana Simba hiki ambacho anaweza kukiepuka. Lakini wakati tunatengeneza mafanikio yanapatikana, sisi hatuwezi kuyakataa. Kwa hiyo dhamira na nia kutengeneza timu, lakini kama timu kubwa lazima uwe na mentality ya ubingwa. Najua miaka 3 iliyopita hatukufanya vizuri. Unapokwenda kujisifia kwamba wewe moja ya timu kubwa kusanya mataji kwenye nchi yako. Kwa hiyo target yetu kubwa mwaka huu kurudisha ufalme, moja tunatengeneza timu, lakini pia taji tunatamani kupata.
Muse Salim, mmemwona David Kameta Duchu, mmemwonaje?
Moja ni mpongeze sana mwalimu. Hii inaonyesha namna ambavyo mwalimu ana machaguo mapana kuchagua juu ya wachezaji wake. Nafikiri leo umeona kuna mabadiliko makubwa ambayo rotation mwalimu amefanya. Beki ya kulia ameanza na Duchu, beki ya kushoto amekuja kucheza na Uma. Hii inaonyesha namna ambavyo mwalimu kila mchezaji aliyokuwa ndani ya Simba atamtumia kwa wakati na muda ambao anahitaji kufanyaje kumtumia. Kwa hiyo nampongeza mwalimu, lakini pia nampongeza Duchu, amepewa nafasi, ameonyesha kile ambacho alichokuwa nacho. Hongera kwake.
Pressure ya Ali Salim pengine nawapa matumaini hata kama Kamara akikosekana katika nafasi yenu
Unapozungumzia Ali Salim,
Wanamuita kipa wa dabi.
Unapomzungumzia Ali Salim, unakwenda kumzungumzia goalkeeper wa timu ya taifa Tanzania.
Okay.
Moja ya ubora wake, mimi nafikiri waandishi mnaujua. Japokuwa leo ni goalkeeper ambao tunaweza tukisema namba 2 kwa Simba Sports, lakini kwa timu ya taifa anacheza. Mimi naamini kwamba ni goalkeeper mzuri. Atakapokwenda kupewa nafasi zaidi kwa mwenyewe na mwalimu, atafanya kazi yake vizuri.
Sawa bwana Kisugu, tukutane tarehe 8 ama vipi?
Tarehe 8 siku ya wanawake duniani.
Benjamin Mkapa.
Tarehe 8 sisi focus yetu ni siku ya wanawake duniani.
Mara ya mwisho kulikuwa na historia nzuri mbele yenu dhidi ya wapinzani wenu mliokutana nao.
Kubwa tumpongeze kwanza Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu kwa kuongoza wanawake Tanzania siku ya tarehe 8 kwa mgeni rasmi. Kwa hiyo sisi tutamsupport na inshallah Mungu akipenda tarehe 8 tunaweza tukawepo hapa kuona namna ambavyo tunamsupport.
Mara 4 mfululizo.
Asante kwa kukimbia swali.
Iweje tarehe 8?
Asante, nashukuru sana.
Kwa nini viwanja Kisugu tunataka kukwambia? Kwa nini wahamishe uwanja? Kwa nini wahamishe uwanja wa Tabora wakati uwanja Tabora na huu ni sawa?
Njoo ongea kidogo.
Iweje?
Ongea kidogo.
Eh?
Ongea kidogo.
Ewa,
Iweje TFF wahamishe uwanja? Na uwanja na huu na Arusha ni sawa. Eh?
Kwamba huu nao ni kama ule wa nani?
Sisi tunachoongelea TFF waangalie maamuzi wanayofanya mengineo sio sahihi. Kwa sababu tutakuwa tunalalamika na kama vile matokeo yanaweza kupangwa. Kwa sababu haiwezekani uwanja wa Arusha na ulioko wa Tabora ni sawa na huu ulioko hapa Arusha. Kwa sababu haiwezekani uwanja wa Tabora wa Hassan Mwinyi wafungiwe kwamba wapangiwe sehemu nyingineyo. Ni kwamba Yanga wanapanga matokeo kwamba uwanja waende wakapange sehemu ambayo wanaotaka kumpangia Tabora aende akacheze uwanjani.
Lakini kikubwa ilibidi mnyama apambane, kwamba anasema ukishinda za kumi na kwa mabingwa. Kwani ile performance ya mnyama bado inakusikitisha kuelekea ubingwa?
Haiwezekani. Sawa, ni performance kwamba unaweza kusema kwamba inasikitisha, lakini ninachokwambia hivi, kwa uwanja ambao wanataka kufanyia Yanga ambao wanataka kucheza mechi na Tabora, kwa nini wahamishe mechi Tabora wakati wote tumecheza?
Lakini bado haujapangwa. Bado haujapangwa.
Umeshapangwa na ratiba imeshapangwa na TFF imeshatoa ratiba yao.
Bado. Yeye anapaswa ahakikishe uwanja wake unakuwa ni rafiki wa kuchezea. Kwa akikamilisha kabla ya siku anacheza.
Kwa nini wabadilishe matokeo? Kwa nini wabadilishe uwanja?
Kwa sababu uwanja ni mbovu.
Kwa sababu ungechezea uwanja ule ule, kwa sababu uwanja ule na Arusha ni sawa. Kwa nini waweze kutubadilishia uwanja?
Anyway.
Kwa nini wambadilishie Tabora wampeleke uwanja mwingine ambao wanataka kumpangia? Si sahihi, kwa sababu ni tayari matokeo ambayo yanaweza kupangiwa.
Anyway. Anyway, tuzungumzie ili la leo. Leo Simba yako umeiona tofauti kiasi gani mbele ya Coastal?
Simba yangu ya tofauti kwa sababu wewe mwenyewe umeiona na wewe mwenyewe umeridhika na sio ya mashabiki tumeridhika, kwa sababu Coastal walikuwa wameshajipanga. Na sisi tumemwonyeshea kwamba GSM moja ya timu zake ambazo tunaziamini yeye, moja wapo ni moja ya Coastal. Ndio tumeanza kuvunja vibubu vyake. Hivi ni vibubu ambavyo tunaanza kuvivunja kimoja baada ya kingine, na tuna uhakika kwamba hata vibubu vingine alivyoviweka sisi tunaendelea kuvunja.
Kwani hiki ni kibubu chake?
Ni kibubu.
Ah bwana.
Coastal ni kibubu cha GSM.
Ah bwana wewe.
Tunakuhakikishia. Ndio hichi kimoja hapo ambacho tunavunja leo.
Kuelekea tarehe 8.
Tarehe 8 hamna tatizo.
Tunamtumia salamu kama alivyoshinda jana 5 na sisi leo tunashinda 3.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja hapo ya sehemu tunamuonyesha kwamba ajipange. Yeye kama ana makando kando aliyojiwekea, na sisi tunamwambia kwamba makando kando yake tunaondoa yote Siku ya tarehe 8.
Siku ya tarehe 8. Asije akawa mengine.
Sio mengineo. Hichi tunakuhakikishia ni kwamba ni kimoja hapo.
Kamara yupo.
Kamara yupo ndani. Hii ni kwa kiasi gani tunajua wenyewe Simba ndani kilichopo na kinachoendelea ndio hicho.
Mnaelewa. Kwa watakuwa na surprise.
Ndio maana yake.
Bwana wewe.
Hatuwezi kukubali yote kana kama kila kitu kumuonyeshea mpinzani.
Neno moja kwa wanaokuja kwa maana ya Yanga Afrika. Neno kwa unawaambia nini?
Sisi tarehe 8 waje kwa kujiamini wanapojiamini. Lakini tunawahakikishia ushindi Simba tunao. Na waogope TFF wanavyowapangia matokeo kwamba ya kuwapa mapema mechi, sisi tunayakataa matokeo yao.
Bwana, asante sana.
Tunashukuru sana.
Bana.